Waligeni mtazamaji wa Wispoti TV, matumaini yetu umeamka salama kabisa na unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Leo tunafahamu kuna mchezo ligi kuu soka Tanzania bara ambayo mnyama Simba Sports anamkaribisha Mashujaa Football Club kutokea kule Kigoma. Nipo na ndugu yangu hapa Simba Ulaya, mzee wa pasi mingi mingi, pasi milioni, ambaye tumekuja kuchukua zake story na maoni yanayohusiana na Simba Sports. Simba Ulaya, mlikuwa mna kibarua dhidi ya Singida na ulikitazama vizuri kabisa kikosi chako. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri kulikoni kipindi cha pili, lakini kimetoa assignment kwa mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa. Unadhani namna ambavyo mnakwenda kuingia mchezo wa leo ni kipi hasa ambacho unadhani kimefanyiwa marekebisho na unatamani kukiona kwenye kikosi chako hii leo dhidi ya Mashujaa ambao nyumbani kwao haikuwa rahisi kuzichukua alama tatu?
Waliote kwa wote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Namshukuru sana Mungu, niko fire, niko moto kweli. Mechi yetu na Mashujaa kama unavyosema, katika kumbukumbu zangu tulikwenda kwao Kigoma. Tulipokewa vizuri pale, alikuwepo mzee wetu Papa Kaifu na mwanae Amlani Kaifu. Tuliona na wana Kigoma jinsi walivyotusapoti. Mungu alitujalia kwa kweli tulipata matokeo mazuri ya alama tatu. Unajua kwenye ligi target ni alama tatu. Mungu alitujalia tulipata alama tatu Kigoma pale. Wana Kigoma walitusapoti vizuri. Kwa hiyo hii leo sio mechi tena mchezo mchezo. Nafikiri Mashujaa tunawaelewa. Katika kumbukumbu zangu mimi Mashujaa bado nakumbukaga kipindi kile walivyotufungaga kwenye kombe la Azam Federation wakatutoaga. Kwa bado na kumbukumbu nao. Unajua timu yote ya jeshi sio timu ya kubeza, wanakujaga wako imara, wanajiamini, na kama hivyo wenyewe wanajiita masokwe, logo yao sokwe.
Sokwe,
Na sisi bila kusahau ni mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba na sokwe wanakutana, kwa hiyo na imani kabisa huku tukimtanguliza Mungu wetu, na imani tutapata alama tatu sasa hii pasi na shaka na yote. Technical bench nafikiri kama mlivyoona Baba Olochu ameingia, aliacha zile mechi mbili zile, timu ipambane. Wakati tumecheza na Prison siku ya pili yake ya tatu alisafiri kwenda kwao kidogo kurekebisha mavyeti vyeti yale ya kuendeleza kupata yale ma CV. Kwa hiyo amerudi, alituachia mechi mbili na Coastal Union Tanga Mkwakwani pale na Singida Big Star hapa tuliocheza nao hapa Chamazi, na mechi zote kwa kweli Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata alama 6.
Coastal Union na Singida.
Kwa hiyo kocha msaidizi na pamoja na Selman Matola Veron na technical bench kwa ujumla wamemkabidhi tena mwalimu timu ile pale. Kwa hiyo nilifarijika mimi mechi hii tuliocheza na Singida. Singida sio timu ya kuiziaki kivile, na mara nyingi unajua unapocheza na Singida kuna mchezaji wao mmoja yule anaitwa Watununu Tumbombo yule nani Kaseke.
Deusi
Yule mara nyingi akichezaga na kwetu sisi anajitutumua sana, anamalizaga nguvu zake zote, masevi yake yote. Lakini ndo kama hivyo alivyoona game, vijana wamepambana, vijana wamejituma. Kwa kweli namshukuru Mungu akupata hata ile goli la offside. Kwa hiyo niliridhika tulichokipata. Kwa hiyo ndio hicho, sina mambo mengi kivile, sana sana ni kuwaomba tu wana Simba zangu, mechi ni yetu, tuko kwenye uwanja wetu wa nyumbani, japo ule uwanja sio wetu, ni uwanja wa Azam, lakini mechi yetu ni ya nyumbani na tumeuchagua ule uwanja. Kama unavyoona ile pichi ina taradadi, kwa hiyo boro linakwenda ile kisasa tena linakimbia.
linatembea
Kwa hiyo nachoomba leo tuje kwa wingi, tukutane kwa wingi, tukishamaliza kufuturu tunaandaa mazingira kwenda Chamazi, tunaenda Chamazi kama watu tunakwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam, sembuse hapa Chamazi. Nachoomba wana Simba tuje kwa wingi, matawi mbalimbali, tuje kuisupport timu yetu. Hilo nalitegemea sana. Hata wekundu wa Chalinze nimepata taarifa zao nao kwa kupitia Blaza Mlamba na kina Dizo na wengine wote, isipokuwa Mudinguri yeye amesafiri nje ya nchi. Kwa hiyo najua kabisa mpaka Daudi Bigi leo ataingia kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na imani kabisa tuje tuisupport timu yetu, hii ndio timu yetu na tunaelekea kwenye mwishoni mwishoni mwa ligi. Kwa hiyo tunachotakiwa mechi za mwishoni at least tuendelee kupata matokeo, na nina imani kabisa kikosi chetu mwalimu anajua kipange kwa staili gani. Tunachotaka ni alama tatu tu kakaangu.
kwenye lile la klabu bingwa. Wanasimba wamebezi sana kwa Mamelodi kuliko kwao kwa Al Ahly ambao wana kibarua nacho. Nadhani kwamba kazi ni nyepesi zaidi kwa Ahly kuliko Mamelodi ambao wanakwenda kukutana na Young Africans, au pengine mna mfupa mgumu ambao mnatakiwa kuangalia ni namna gani mnakwenda kupapatuka? Mnaitaka nusu fainali kwa mtu ambaye ndiyo bingwa mtetezi wa michuano ya klabu bingwa.
Ombi langu kwanza kwa wanasimba wote, dua zao na sala zao ziwekeze kwenye mechi yetu na Al Ahly. Hii habari ya Mamelodi sisi haituhusu kabisa. Yani haituhusu kabisa, huko tuachane napo kabisa. Sisi akili yetu yote iangalie mechi yetu na Wydad na Al Ahly. Ni wasifanye mchezo mchezo wana Simba zangu. Ni mechi tafu. Kwanza tunacheza na bingwa ambaye ameshikilia ile taji la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo unapocheza na bingwa kwanza umvue ubingwa, sio kazi ya mchezo mchezo. Al Ahly sio timu ya kubeza, ni timu yenye quality ya juu, na ndio maana barani Afrika wako nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tusikae tukawaza kwamba Al Ahly ni timu ya kawaida tu. Hapana, hapana. Nachoambia wana Simba zangu, dua na sala, mwenye uwezo wa kuomba kufanya hivyo vyote anavyojua yeye kwa imani yake. Atakayesema si aende kwa Mwamposa, si kwa kuwa ni Musa, si aende wapi, kwa imani yake aiombee Simba yetu tumfunge Al Ahly. Haya mengine sio ya Mamelodi tuachane, yani tuachane nayo kabisa. Haya yanawahusu watani wetu, sisi hayatuhusu kabisa. Hicho ndo nachoomba wana Simba, wasifanye masiara masiara. Mechi yetu na Al Ahly ni mechi tafu, ni mechi nzito mno. Kwa hiyo hata rafiki zangu wote walikupo nje ya hapa Tanzania ambao watu pata bahati ya kuwepo, wa Oman kaka yetu Said Sefu, wa huko London kuna Hussein Alalei, wakae waelewe hilo. Hata rafiki yetu wa Tata Georgia, nani Augusto Kabalaka pamoja na wengine wengine, Abdi jamaa, wakae waelewe. Hata dada yetu Mustaki Bashe aelewe naye kwamba sisi tuna mechi tafu. Wao huko walikokuwepo pamoja, hii ni mwezi wa Ramadhani, wao wanyonyeze tu mambo ya ubani na dua basi. Tuna mechi tafu, mechi nzito, mechi kubwa. Na kingine kabisa kwa faida ya wana Simba, hii mechi ukisikia tu tiketi zimetangazwa
Kimbia
mapema, hii mechi ndio tiketi zitaisha mapema, tofauti na mechi zingine zote, kwa sababu hii mechi kwanza inatuingiza watu kwenye historia. Mara ya mwisho Simba kuingia nusu fainali klabu bingwa barani Afrika ni mwaka 74, hatujapata tena bahati ya klabu bingwa kuingia nusu fainali. Kwa tukae tuelewe kwanza hilo swala. Na tulicheza na Meya la El Kubla. Kwa wana Simba wote hilo kwanza walizingatie kabisa. Tiketi ukisikia ba ba. Haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu na technical bench.
Simba Ulaya, Azam Football Limited ambayo chini yake inamiliki klabu ya Azam Football, wametoa taarifa ambayo inasema Azam Football Club inathibitisha kwamba imepokea ofa kutoka vilabu viwili tofauti vikimhitaji mchezaji wetu Prince Dube, raia wa Zimbabwe. Ofa hizo zimetoka katika vilabu vya Simba Sports ya Tanzania na Al Hilal ya Sudan. Uongozi unazifanyia tathmini ofa hizo ili kuona ipi inafaa. Aidha, Azam FC inakaribisha vilabu vingine kuleta ofa zao, kwani milango bado ipo wazi.
Dube kwanza napongeza Azam, wameonyesha kwamba japo ni timu ndogo lakini inaonyesha ina ukubwa fulani, kwamba mchezaji kama watu wanamhitaji, timu inakwenda pale barazani kwao, wanafanya maongezi, yanakuwa yanaisha. Nawapongeza sana Azam, nawapongeza sana uongozi wa Azam kwa kupitia Popat sio wao na wenzake wote wamekaa ili swala wameliona kwamba kumbe linawezekana, kuliko mambo ya kinyemela nyemela kufanya hivi na hivi na hivi, umeona Hapa nimewapongeza.
Figisu za chini chini.
Alafu kingine Simba Sports nimesikia hapo, nimewapongeza vile vile viongozi wangu kwamba ukubwa wa Simba sasa ndio huo hapo.
Hapo akina Abdalla Salim try again, Murtaza Mangungu, Iman Kajula, Ahmed Ali.
Master plan huyo, chairman, CEO, semaji la FIFA, hatari.
E bwana we.
Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wangu kwa hicho walichokifanya. Unajua dunia sasa hivi sio ya maisha ya ujanja ujanja. Kila kitu kinawekwa hadharani. Kila kitu kinawekwa hadharani.
Hadharani.
Wametaja fungu lao, tumepeleka ofa yetu. Napongeza sana viongozi wangu kwa mwenendo wa Simba Sports.
Ndio ilipaswa kuchukua wachezaji staili hiyo ambao tunaona kabisa wanafanya kazi.
Mnaelewa uwezo wao.
Tunaona aje tu mwenyewe afeli. Lakini ukija ukiangalia kama yule Dube
Hauhitaji kuambiwa.
sasa hivyo, kwa mfano kama yule mchezaji wa Clatous Chama
Mwamba wa Lusaka mwenyewe. Triple C.
ambaye sasa hivi watu tayari maisha yanaendelea kwa baadhi ya watu ambao kwa wale wanaotumia vileo, na nilishawaambia chupa lile tupu,
Yanaendelea. Hatari. Bwana we, taja Chama tu.
chupa tupu wewe litie maji tu, sema Chama mara tatu, ukinywa tayari ushadevela.
Nyumbo.
Huyo ndo Clatous Chama, na ndo mpaka hata Bakari Semtumbi maagizo alionipa kwamba nitafute kampuni za ulinzi, Bakari Semtumbi, nitafute kampuni za ulinzi zimlinde Chama. Tayari ofa tayari ishakuja, makampuni tayari hapa mimi ziko mezani, yeye mwenyewe tu Bakari Semtumbi amue hii kampuni iende hivi ende vile, basi Chama apate ulinzi tosha.
Yapo mezani tayari.
Na kama Dube
Mpumelelo.
nikimwangalia Chama jinsi anavyofanya yale mambo yake,
Zambian boy, afu kuna Zimbabwe boy.
kaka Chama kwanza ana roho ya upendo, anakupa pasi mpaka kwenye hatua moja, yani hatua moja tu hii, mita moja tu anakupa pasi hiyo hapo.
Wa chukua.
Hapendi kufunga Chama. Chama hapendi kufunga.
Anajua kugawa upendo wa agape.
Yani Chama jinsi alivyo, yeye jinsi alivyo ni kama mtu ambaye anayetoa riziki. Kama mtu ambaye anayetoa riziki, na yeye Chama anatoa riziki kwa wafungaji tu.
Angalia madhambi yako.
Wala
Angalia si umemkwaza fulani.
kwa wale wazee wetu wa zamani, kama wangepata bahati kukaa sasa hivi na Chama huyo, nafikiri wangempa hata nafasi ya unabii. Wangeona kama nabii fulani ambaye amekuja kuja kuwakomboa baadhi ya watu karne za nyuma.
Karne hizo za nyuma.
Lakini sasa hivi kwa vile tayari vitabu vishakuja na manabii wanaojulikana, hii kidogo Chama imeonekana kwamba kwa sisi labda wengine wanasema labda kama vile malaika tu tumeletewa, basi aje tu kwa ajili ya football, ndio kama unavyomuona Chama. Na sana sana Chama, hata wachezaji wetu wakicheza na Chama yoyote yule, ukicheza na Chama, si unamwona hata mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, yule Murtaza Mangungu pale alivyo, pamoja na umri ule tu, kama anaanza mazoezi, mbona anacheza tu na Chama midfield pale kati, dimba la kati, akachafua vizuri tu. Murtaza Mangungu kalikamata, kafinya, katuliza kila kitu.
Uwe gamba chini hapo.
Controls Mangungu jua ana uwezo wa kucheza kwa football.
Namna gani pale? Balaa.
Yule control sio chumba kizima. Mimi nimebahatika kumuona Mangungu hii kupiga control, ndio maana hata akiongea huwa anajiamini, anakuwa na confidence.
Wapa. Anaujua mpira.
Fundi wa mpira Murtaza Mangungu, chairman of Simba Sports, unaona? Kwa hiyo Clatous Chama mimi napendaga, yani nikimuonaga Chama, yani I say tumecheza na Singida pale, tuliona pale Chamazi, jamaa kama kawaida yake, jamaa kakaa chini kama anasubiria kufuturu vile, kakaa kabisa kwenye jamvi na huyo ndio Clatous Chama Mwamba Lusaka, I say hatari.
Sasa ongezewe kifaa kingine pale mbele, Mpumelelo Prince mwana wa mfalme.
Utendaji wetu wa kazi wa Simba Sports utakuwa kama marafiki zangu wale wa Bandari, jinsi wanavyofanya kazi, yani itakuwa masaa 24 hakuna kulala.
Wa Bandari. Bana
Itakuwa yani itakuwa hatari nikiangalia hapa. Sipati picha hapa pana Chama, hapa pana Dube, afu hapa chini hapa see kama naona vitu fulani pana ngoma hapa, yani ukija huku si unaonana, ndio kama unavyoona pale jamaa zangu wa Bandari hapa pana Claude Simbosa, Juma Kijavala, Mrisho Selemani Mrisho.
we.
Bandari imekamilika, ndio maana kazi inapigwa masaa 24.
Yaani triangle iko vizuri.
Imetulia, haina mbambamba wala nini. Na bahari bandari haikauki.
Shwari.
Pale msingi maji tu. Kwa hiyo Simba Sports msingi ni sisi hapa mashabiki na wanachama wa Simba Sports. Kwa hiyo viongozi wangu kwa hili kama ndo Azam mwenyewe wamesema official, mimi naona yeye hata Dube anaangalia wapi pana amani, wapi palipotulia. Kama
Amemulika.
sasa kaka useme kama uende Sudani, na ndio maana najitahidi sana tuombe ndugu zetu wa Sudani.
Wao wenyewe huwa wanakuja kuomba hapa.
Na sisi wale kina Ibenge na sisi ni marafiki. Ibenge ujue Simba amekubali kwa matukio tulikuwa tukimpiga piga yale yale
Mwisho siku kanyanyua mikono.
ndio maana yake. Tena umenikumbusha kuna game moja. Ndio tunataka twende hatua ile sasa. Ile Chama sasa ndo anakuja kupiga ile goli la pili ile.
Hiyo Chama walivyokuja kwa piga goli la pili kwa goli la kule kusini lile ndo anatungua goli la pili lile Chama ndo alikwenda, nilimuona ndo kama kapaga fulani kama anataka aruke kama ende mbinguni, nikaona hii hatari. Kwa hiyo kwa kweli nafarijika sana kwa haya ambayo yatakayetokea. Ndio maana hata sisi Simba wengine kinachotakiwa sana sana hapa ni kumweka Mungu wetu mbele. Hata ndugu zetu wengine wa Simba Sports, sisi ni dua, tuna sala tu, wanachama na wapenzi wa Simba Sports, mshikamano wetu. Na cha umuhimu, narudia tena kuambia tu wana Simba wenzangu, chonde chonde, tuweke sana maombi na dua na sala kwa imani zetu. Kila mtu na imani yake, afanye anavyoweza tu, ili mradi ya ile hali afe. Tuingie kwenye story. Hata mimi mzee wa mipasi milioni niingie sasa kwenye ile story ya mara mwisho ni 74. Wengi 74 nafikiri bado wengine walikuwa kwenye mabeseni, wengine mama nya, yani kila mtu alikuwa kwa staili yake, lakini sisi tulikuwa bado bado janja bado tulikuwa tunaelewa elewa. Kwa hiyo dua na sala tuwekeze sana, tumfunge ile hali. Hii habari ya sijui jamaa zetu wale watani na wale tuachane nazo, tufocus mechi yetu tu basi.
Namna gani mnakwenda ku
Yani hicho ndo kitu cha umuhimu, tuangalie mechi yetu. Wale wa mikoani kote,
watu wa Igoma, Mwanza,
wale sijui wa Igoma, si Mwanza, wale wa Mtwara, wale Kijiwe Nongwa, wale wa Mtwara na wengine wote wajitayarishe kwa ajili ya kuja Dar es Salaam Lupaso kwa ajili ya kuisupport timu yetu, na wasije hivi hivi tu, waje na maombi sahihi kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
watu wa Mbeya.
Mechi ni yetu, Lupaso tukaitapishe. Wengine kama watabakia nje, kama kuna uwezekano wengine wabakie kwenye uwanja ule wa Uhuru, ule shamba la bibi, wengine tuwe, yani tuwe wengi, kwa sababu hii ni sherehe tosha. Huyu Mwarabu wa Al Ahly tukimpiga hapa goli za kutosha tu, sababu inatakiwa mechi tuimalize hapa hapa. Hii mechi tuimalize hapa hapa Lupaso.
Kuna shabiki mmoja wa Simba Sports anafahamika kwa jina la Mzee Masatu. Yeye alisikika akisema kwamba goli la kwanza hatutashangilia, yani ninyi mashabiki hamtoshangilia, goli la pili hamtoshangilia, na kwenye goli la tatu sasa litawashawishi wana Simba kushangilia, kuona kwamba tuna uwezo wa kwenda kushikilia bomba kule kwao.
Kila mtu na mtazamo wake, lakini mimi kwa sababu wachezaji wetu, mchezaji anapofunga goli la kwanza, mnapokuwa mnashangilia, mnazidi kuwapa morali wachezaji binafsi.
Wachezaji. Sahihi.
Yani ile papo amepiga goli mmeshangilia ile, yani mmeshangilia kinguvu kwamba hilo, yani wakipiga ile moja unashangilia bado mbili, bado mbili, bado mbili, piga la pili bado tatu, piga tatu, bado tatu.
Lazima mnyanyuke. Kwanza ukiwa uwanjani umezubaa kidogo unauliza nani kafunga?
Kwa sababu ukiangalia Waarabu mimi zile goli tano walizotufungaga kipindi kile, afu nikiangalia afu tumefungwa goli kama mazingira yani hata ile wiki ile wiki, yani
2019 Hamsa ikatembea sana ile.
mazingira ambayo hata ile wiki ile wiki. Kwa hiyo mimi bado na uchungu na zile goli tano mpaka sasa hivi. Nitazirudisha vipi? Kama kuna uwezekano na sisi hii alikiswaswa naye iendelee tena, ianzie hapa, zile tano zetu zirudi.
Ianzie hapa sasa.
Kwa hiyo tunataka Afrika ijue, dunia inijue, na wakae waelewe kwamba wale Waarabu kwenye mechi kama hizi za kimataifa wale Al Ahly ndio wanakuwa wanajipanga ile kisawasawa, kwa sababu hizi ndio wanapendaga kwenda kucheza kwenye mabara na wanachukua mafungu yale ya kutosha. Kwa hiyo hii mechi sisi tujitahidi sana, na tukimtoa Al Ahly na imani kabisa, na imani kabisa finali tumeenda.
Klabu dunia.
Finali tumeenda.
Hii fainali ya klabu bingwa barani Afrika hii.
Na imani finali tumeenda. Piga ua.
Hamna tena kikwazo chochote hapo.
Hakuna. Imradi sisi Simba Sports pamoja na mashabiki wenzangu na wanachama Simba Sports wenzangu, tufocus akili yetu yote kwenye mechi hii. Hii hapa Al Ahly. Tusiwaze mechi nyingine yote. Yani mechi moja baada ya mechi moja ije nyingine, mechi moja iwe nyingine. Wakati hatuwazi kule finali na nusu finali, kwanza tuwaze hii hapa Al Ahly, tunampigaje, tunamtoaje? Hii piga ua kwa wote wale, na imani kabisa. Na imani kabisa tukijipanga kisawasawa, watoboe, tunawapiga kwa upe tukakaangwe.
Mimi nikushukuru sana kakangu, na la ziada lolote la kuongezea kwa mashabiki wadau wa soka?
Mimi nachoambia tukutane kwa wingi, tukaisupport timu yetu, sababu Simba slogan yetu alituachia wazee wetu ni nguvu moja. Ukiona ile siku ya kwanza tu pa, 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 tiketi zimeanza, tukate tiketi kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, tuijaze, tukaisupport timu yetu huku tukimtanguliza Mungu wetu. Na cha mwisho kabisa cha ziada, kipala kinyolewi.
Kipala kutoka mwisho wa reli Kigoma, makazi yao Mashujaa.
Akinyolewi kaka.
Jina la utani wanafahamika kama Sokwe, wametua kwenye ardhi ya Wazalamu ambayo imewakuza vizuri Simba Sports ambayo hivi sasa ipo chini ya mtaalam Benchika ambaye tayari urejeo wake ndani ya kikosi pengine unaweza ukawa una maboresho makubwa kwenye mchezo wa hii leo. Ndugu yangu Simba Ulaya, pasi mingi mingi, mzee wa mapasi milioni, amezungumza ya kwake hapo kuelekea mchezo huo, lakini hata kwenye anga la kimataifa akiwaasa wana Simba Sports wazungumzia kwao zaidi kuliko kumzungumzia mtani. Wanaweza wakasahau majukumu yao yapi wanayopaswa kuyafanya, kwa sababu wao ndo wachezaji nambari 12 uwanjani, na anachokisubiri ni alama tatu tu kutoka kwa Mashujaa Football Club. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu kutokea hapa headquarter ya Glant Care. Sina tena la ziada. Mzee wa pasi mingi mingi, pasi milioni, utakutana naye pale Azam Complex mara baada ya kuzishuhudia dakika 90. Atakuwa na lipi la kuizungumzia Simba yake? Mpumelelo Prince Dube yeye anaona fresh tu. Simba akitua unyama ni mwingi, kwa sababu kuna Clatous Chota Chama, mwamba mwenyewe wa Lusaka Triple C, atakwenda kufanya maajabu ya kumlainishia mambo fulani hivi, kwa sababu mchezaji mwenyewe ana kiu ya makombe kama ambavyo Simba Sport hivi sasa wanayahitaji zaidi hayo makombe. Niseme tu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho pale tutakapotia nanga katika dimba la Azam Complex kwa wana lambalamba kuwashuhudia wanajeshi wakimtafuna mnyama. Itakuwa vipi? Au mnyama atawapigisha kwata wanajeshi? Ni jambo la kusubiri na kuona dakika 90 zitakwenda kuamua nini saa 2 kamili za usiku.